Naam, swali lingine ni swali ya dada yetu uliza, ninataka kuhifadhi Qur'ani lakini nina majukumu ya familia na mume wangu hataki niende madrasa. Je, nifanye nini? Barakallahu fik. Jambo la kwanza nawakumbusha tena nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahimiza watu, wanaume ama wanawake, pale wanapotaka kuoa watizame ni nani anakuoa, ni nani unaolewa na yeye. Sah. Mtume alisema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni mtu ambaye kwamba mtaridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Mwanaume yoyote ambaye kwamba yuko na dini hawezi kumzuia mwanamke wake kusoma. Mwanaume ambaye yuko na dini hawezi kumzuia mkewe kusoma, na si ama kusoma Qur'an. Na Mtume alisema wa khuluquhu. Unajua mara nyingi watu hawaelewi kwa nini Mtume alisema dinahu wa khuluquhu. Na kati ya akhlaqi ni sehemu katika dini. Akhlaqi inayokusudiwa ni vipi huyu mwanaume anaweza kuamiliana na huyu mwanamke. Mtu inawezekana akawa na dini lakini akawa hana tabia kuamiliana na mke wake. Lidhalika, mume wako ni mume wa aina gani? Je, ni mume ambaye kwamba yuko na dini na yuko na akhlaq? Kama yuko na dini na akhlaq hawezi kukuzuia kwenda madrasa, na kama akikuzuia itakuwa kuko na masalih kwa upande wake ambao ameyaona. Pengine labda katika madrasa kuna fitna, kuna shubuhat, kuna mambo ya ajabu, uwezo kwenda kule ukaharibika. Kwani uongo hayo yako? Lidhalik, ikiwa mwanaume yuko na dini hawezi kukuzuia kwenda madrasa, labda kama ataona mafsada katika kwenda madrasa, na kama ni hivyo lazima atafute njia mbadala. Falidhalika, jambo la kwanza kumbukeni dada zangu, wakati muolewa nyinyi, sisi wakati waoana sisi huwa hatuangalii sana haya mambo, kuna vitu vingine tuangalia. Lidhalika, ukiangalia mtu mwenye dini atakusikiza madamu ni jambo la dini na yeye wapenda dini. Kisha nasaha ya pili, barakallahu fik, jaribu kuketi na kuzungumza na mumeo kwa njia ya upole, busara. Mueleze mume wako faida ya wewe kwenda kusoma Qur'an, faida tu ya kiimani na faida ya kiroho, hata faida katika nyumba. Kusoma Qur'an kuleta baraka katika nyumba. Iqra'ul Baqara fi buyutikum, watu wanasoma sura Baqara ndani ya nyumba zao, fa inna akhdhaha baraka wala yastati'uha albatala. Unamwelezea faida za kusoma Qur'an akiwa ndani ya nyumba. Wewe mwenyewe ukiwa unajua kusoma Qur'an, mama ndani hivyo ujisikia vipi? Wewe raha kiasi gani? Uingia ndani mkuta mkeo yusoma Qur'an. Sasa umueleza mume lakini kwa njia nyepesi, namuomba, umeona. Lakini kadhalika ikiwa haiwezekani, hata kuweza kutumia njia mbadala pia katika kusoma. Sasa alhamdulillah mitandao imekuwa, waweza kusoma kupitia mtandao, ukajiunga na college ya tahfidh madrasa. Sisi wenyewe inshallah tuko na college yetu biidhnillah taala, ama tuko na akademia yetu. Nadhani unaweza kuonana na maikhwa inshallah wakawapatia inshallah information. Tuko na madrasa ambayo tunasomesha kwa online na vijana wanasoma Qur'an alhamdulillah. Lidhalik unaweza ukatumia njia ya kusoma online. Funguo zako unaingia, mwalimu anakusikiza kama walimu wengine wanavyokusikiliza, utaingia atakusikiza, atakupangia darasa yake alhamdulillah. Ama unaweza ukatumia njia ya kusoma na marafiki zako nyumbani, kama rafiki yako mmoja wawili, mkao mwasoma nyumbani, umeona. Au ukatumia njia labda kusikiliza labda audio ya Qur'an, ukawa iregea regea kila mara kila mara kadhalik. Na pia jambo la mwisho, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Sisi si lolote si chochote bila kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika muombe Allah subhanahu wa ta'ala kusalishie, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kufanyie tawfiq, hasa ukafanikiwa biidhnillahi ta'ala. Falidhalika hizo nadhani ufupisho wa jawabu inshallah dada yetu.